Swali liliulizwa hivi: Shekhe, umetuelezea kuhusiana na madhila walioyapata Ahlul Bait. Nisikilizeni vizuri swali hilo, eh? Anasema shekhe, umetuelezea madhila walioyapata familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imamu al-Husaini alayhi salam, dada yake Zainab pamoja na mwanawe Zainul Abidin, watoto wake Ummu Kulthum, Sukaina, Aba Fadhli al-Abbas, watoto wa Imamu al-Hasan walikuwepo pale kina Qasim na wengineo, na bali na hadi vitoto vichanga. Lakini kabla ya hapo vile vile tulisikia matatizo mengine yaliyotokea kabla ya hapo wa Imamu al-Hasan, naye alipata madhila makubwa mno mpaka kupelekea suluhu na mpaka kuwekewa sumu. Lakini tukirudi nyuma tena zaidi ya hapo, tunakuta kwamba Bibi Fatima Zahra alayha salam naye vile vile alipata matatizo makubwa sana, alidhulumiwa mno. Lakini ukirudi kwa Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, naye mpaka anaishia kupigwa upanga ndani ya mimbar, anaswalisha salatu subuhi. Sasa nini tatizo? Swali linakuja hapo, nini tatizo? Na wakati hawa Ahlubaiti wameshaelezwa ndani ya Qur'ani kama unavyodai Sheikh, wameshaelezwa ndani ya Qur'ani. Nakumbuka tulikuwa tukisoma aya hii, na yeye ndo ameishika aya hiyo, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba. Aya hiyo mnaikumbuka, eh? Lakini alieleza aya nyingine tena akaitaja akasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Na aya nyingine nyingi akazielezea. Sasa ilikuwaje umma ukawa unawafanyia dhulma hivi? Mbona mtume kawaacha, ameshawajulisha umma, yani jamii imeshafahamu. Umma wa Kiislamu kwa wakati ule washajua utukufu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na bali mtume akawaweka daraja ya imani. Nakumbuka kuna maneno niliongea katika kipindi kile, niwakumbusheni. La yu'minu abdin hatta akunu ahabbu ilaihi min nafsihi wa yakunu itrati ahabbu ilaihi min itratihi, kwamba muumini hawezi kufikia daraja la kuitwa yeye ni muumini mpaka anipende mimi Mtume Muhammad na kizazi changu kuliko anavyojipenda yeye nafsi yake na watoto wake. Angalia maneno hayo, yaani imani imewekwa sambamba na Ahlul Bait. Sasa bwana anauliza swali, anasema ilikuweje umma wa Kiislamu? Kwa sababu mtume sisi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume aongei mambo hivi hivi tu, tunaamini sisi mtume ana... Sasa nini kilitokea mpaka watu hawa hawawezi? Bali ili aya qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba, Mungu mwenyewe ndo kasema maneno haya. Bali nakumbuka kuna hadithi nyingine tulisoma, likulli shay'in asas wa asasul islamu hubbina ahlal bait. Kila kitu katika jambo, katika mambo ya maisha yetu huwa kina msingi wake. Kila jambo unaloliona katika harakati za maisha huwa limejengewa msingi, na msingi wa Uislamu ni sehemu ya mapenzi, kuwapenda Ahlul Bait. Kwa hiyo lazima uwapende Ahlul Bait, ni kasehemu ka Uislamu, huwezi ukakatoa nje. Umma ulikuwa unaelewa hayo. Huyu bwana akaja kumalizia na hadithu Thaqalaini, akasema Mtume anasema inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan. Akasema hadithi hii ni maarufu tena, Waislamu wote na madhehebu yao yote wanaikubali hadithi hii kwamba ni hadithi iliyokuwepo sahihi. Sasa ilikuwaje umma wa Kiislamu? Sababu ni nini wakafanyiwa ahla baiti haya madhila baada ya kuondoka tu Mtume? Ni balaa lilianza.
Baada ya kuondoka Mtume, balaa lilianza. Huyo Imamu Ali ibn Abi Talib maisha aliyoyaishi ulikuwa ni mtihani. Bibi Fatima maisha yake ni mtihani mtupu. Imamu al-Hasan maisha yake ni mtihani mtupu. Mpaka kufika kwa Imamu al-Husaini ndo watu ndo wakazidisha maradufu, wakafanya tukio la ajabu sana. Tatizo ni nini? Sasa majawabu ya swali hili naomba mnisikilize vizuri. Tuliongea kule, pengine inaweza kuwa tuliongea, huyu muulizaji alouliza, pengine inaweza kuwa tuliongea kwa kupita pita juu juu, lakini inshallah tutalielezea kidogo walau. Hapa kuna sababu mbili kubwa, lakini sisemi hizi zote ndo sababu mbili kubwa, kuna zingine, lakini mimi nilizoziona kwa uelewa wangu mfinyu au mdogo, nimepata kuna mambo haya mawili, kwamba kwanza watu walikufa nyoyo. Kitu cha kwanza, watu walikufa nyoyo. Mambo yalikuwa wazi sana. Mtume ameondoka katika dunia hii, hajaacha kitu kakificha ficha wala kakifunika funika. Kila kitu kilikuwa wazi. Mtume aishawajulisha Ahlul Bait katika sehemu mbalimbali, ameshawatambulisha na ameonyesha fadhila zao na utukufu wao vizuri tu. Lakini wao nyoyo zilikufa, moja katika sababu. Lakini sababu ya pili, kabla hatujaanza ya kwanza kuichambua, ya pili ni upotofu wa taarifa uliofika katika umma wa Kiislamu, upotoshaji wa taarifa. Haya, kufa kwa nyoyo vipi? Kwamba tuanze hapo tuwe vizuri, eh? Yaani mtu anaweza akasahau jambo au akajisahaulisha jambo au akawa ni muovu wa jambo fulani kwa sababu moyo wake umekufa. Huu moyo una uhai. Tuchukulie kama swala hili la upendo kwanza, mawaddatu ahlul bait, kuwapenda ahlul bait, yale mawadda ya hali ya juu sana. Ule upenzi ambao tunaokusudia mawadda ni tofauti na mahaba, eh? Mahaba ni taalluq fi shay, lakini mawadda ni kupenda kiasi kwa kwamba yule unayemuona pale anakuwa ni role model wako. Yaani unaweza ukajikuta unamuiga hadi anavyoongea. Unaweza ukamkuta unamuiga hadi, na hii mifano nilitoa, eh? Unaweza ukakuta hadi unamuiga anavyoongea, unamfatisha yeye alivyo kama kioo chako mbele, na ukamtanguliza mbele akawa kama kiongozi wako. Hiyo ndo maana ya mawadda. Sasa mawadda ni kitu ambacho kimeumbwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Yaani upendo, na kurudisheni nyuma katika darasa la nyuma, eh? Upendo nilisema katika darasa zile ni kitu fitriyan, ni jambo la kimaumbile. Sisi Mwenyezi Mungu kashatuumba tayari ni watu wa kupendana, ni watu wa kupenda watu, watu wa kuwapenda mitume, watu wa kupenda kizazi cha mtume, watu wa kupendana sisi kwa sisi wenyewe, kupenda watoto zetu, kupenda jamaa zetu, kupenda ndugu zetu. Yaani haya maumbile Mungu alivyoumba tu akayaweka kabisa tayari. Huna wewe budi, lazima upende, na utajikuta mwenyewe tu automatically unapenda watoto, utajikuta automatically unapenda ndugu zako, unajikuta automatically, hakuna aliyekufunza. Ni vitu vya kifitra. Tunaposema fitra ni maumbile andalizi yaliyoandaliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa hili jambo linatakiwa lilelewe hivyo. Yaani sisi kama vijana wadogo tukizaliwa, linatakiwa wazazi wetu tuwakute watu na wenyewe watuelekeze mazingira yale yale ya upendo, wasitutoe kule. Sijui mmenisoma vizuri hapo, eh? Watuelewe vile vile. Maana mtoto anapozaliwa yeye huwa anawaangalia wazazi wake, anaiangalia ile jamii yake, anaangalia shuleni kwake, walimu wake na kadhalika. Anaona wakoje, mazingira gani, na yeye anafatisha, kwa sababu wakubwa ni kigezo kwake. Akikuta ni mijitu inaoishi kwa chuki chuki, na yeye anakopa vile vile. Unamkuta anaishi kwa chuki.
Mazingira yakiwa yamejaa chuki, na yeye atafanya nini? Anaona ndio watu tulivyo, ndio binadamu alivyo. Kwa hiyo unamkuta naye anakuwa hivyo hivyo kichuki chuki. Sasa tatizo ndo linakuja huko. Sasa hii ndo athari mbaya mno ya mazingira haya, lakini asili haiwezekani Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alafu jambo lile likawa halipo katika uwezekano wa maumbile yetu. Na haya maneno niliyaongea sema kwamba hivi siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuamrisha jambo, maana yake jambo lile wewe unaliweza, linaendana na wewe, halipo tofauti. Yaani umu ndani ya moyo tayari liko hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiambiwa qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba, maana yake kwamba wewe Mungu kashakuumba wewe, mawadda yapo kwako, hawezi kukuamrisha kitu ambacho ukiwezi. Hawezi Mwenyezi Mungu, itakuwa anatudhulumu, na una haki ya kumwita Mwenyezi Mungu ametudhulumu. Yaani Mungu mfano wake atuamrishe tuswali hewani hapa, ukitaka kuswali unaruka kidogo, unapaa kidogo. Hivi Mungu angetuamrisha swala hiyo, si angekuwa anatudhulumu? Sisi ndege tumekuwa tunaweza tukawaka mbawa? Hatuwezi. Maana yake, kwa hiyo lazima atakwambia bwana, kuswali utaswali, utakanyaga kwenye ardhi. Ukishakanyaga kwenye ardhi utaelekea kibla, utasimama kisimamo, utarukuu na mwili wako unaweza kurukuu, unajikunja mwili wako. Unaweza kusujudu na mwili wako unasujudu kweli. Unachukua udhu, mwili wako una uwezo wa kuchukua udhu, unapita maji, haumumunyuki na maji wewe kama udongo. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Kwa hiyo ala kuli hali, kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuamrisha hivyo, maana yake si tunaweza. Sasa mawada haya, ile jamii iliyokuwepo tangu enzi za Mtume iliharibu chuki, ilianza zamani sana. Yaani chuki ya kuwachukia Ahlul Bait alayhim wassalam ilikuwa ina utangu, watu walianza kuuawa mioyo mapema sana. Kuna tukio moja lilitokea katika kuifasiri hii aya qul la as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba. Na ajabu kubwa nimekuta kisa hiki na riwaya hii ipo katika Tafsirul Kabir. Tafsirul Kabir ni kitabu cha al-Allama mmoja katika wanazuoni wakubwa sana wa Kiahlu Sunna wal Jamaa, Fakhri Razi anaitwa. Unapofungua katika kitabu chake Tafsirul Kabir juzu ya 27 safha ya 164, yani anasema Ibnu Abbas kwamba pindi ilipoteremka aya hiyo, kuna watu hawakukubali. Kuna kundi la watu wakati aya hii imesema qul la as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba, hawakukubali. Walienda wakamsikiliza Mtume, walikuwa wamekwenda kwa Mtume, wamempelekea zawadi, wamempa mali, wamempa kila kitu. Mtume, wewe ni mtume wetu, umetutoa kwenye kiza, umetufikisha kwenye nuru. Kwa hiyo wakamhitaji, wewe ni ndugu yetu, wewe ni kadha, wakampatia kila kitu. Lakini wakati Mtume amepokea kila kitu kwao, aya ikamshukia, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba. Unajua walishangaa sana. Yaani sasa kuna mtu unamdhamini, unamsaidia, alafu anakuja kukuambia neno linakutoa nje na mategemeo yako. Maana mara nyingi binadamu kama binadamu huwa tunategemea hivi, nikimsaidia mtu basi atakuwa wangu, atakuwa karibu. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Lakini wakashangaa Mwenyezi Mungu anashusha aya qul la as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba, kwamba waambie hao, mimi sintouliza chochote, hizo mali sijui nini, mimi siulizi, nauliza watu walikuwa wanawapenda vipi Ahlul Baiti? Kizazi cha wewe Mtume walikuwa wanakipenda kiwango kipi? Kiwango kile cha mawadda ya sawasawa? Ndio nitakaloliuliza katika hesabu. Wale mabwana wakaona hapana, wakakaa pembeni, wengine munafikini wakaenda kukaa pembeni, wakasema huyu Muhammad vipi? Na hadithi kwa Kiswahili kwa sababu ni historia ndefu eh? Huyu Muhammad vipi? Tumemsaidia, Tumempa kila kitu, tumempokea kwenye mji wetu, tumefanya nini? Tumefanya nini? Bado tu anataka atutawalishe kizazi chake juu yetu. Wallahi hatuwezi kuwapa, wallahi hatuwezi kuwapa. Akifa tu sisi kazi tunaianza, hatutompa mtu utawala huu anaotaka, kwa sababu wenyewe walikuwa ishaelewa nini maana ya mawadda. Kuna tofauti baina ya mawadda na mahaba. Mawadda ni utawala, unamtawalisha mtu ndio kiongozi wako. Mawadda ni kuiga yule mtu, unaweka ndo mbele, yani yeye ndio role model wako, kila kitu cha maisha unamwangalia yeye. Wakasema hapana. Maneno haya nayoongea tena nimeongea kwa lugha ya Kiswahili, ukifungua Tafsirul Kabir utayapata. Ukifungua Tafsirul Kabir unayapata. Kwa hiyo angalia hapa, nataka kwa nini akieleza kisa hiki hapa, unaonyeshwa wazi mtume yupo, yupo hajakufa. Watu kizazi kile washaanza kukitilia kinyongo. Mtume yupo, kizazi kile tayari kishatiliwa nini? Kinyongo tayari. Sasa angalia hiyo moja. Sasa je, watoto watakaozaliwa baada ya hapo watamtambua Imamu al-Husaini alayhi salam? Watamtambua Imamu al-Hasan? Hawawezi, aslan hawawezi. Lakini mfumo ule sasa haukuishia hapo, uliendelea zama na zama. Tutakuja kuliangalia baadaye hapo mbele. Lakini ala kule hali, mimi nirudi hapa katika jambo hili kwamba sababu ya kwanza ni watu kufa nyoyo. Nyoyo za watu zilifariki. Binadamu huyu moyo wake unaweza ukawa hai na unaweza usiwe hai. Na kurudisheni tena nyuma ili mnielewe vizuri. Tulisema hivi kwamba mwanadamu ameumbwa ana pande mbili. Ana upande wa kimwili na ana upande wa kiroho, upande wa kinafsi. Mwili una mahitaji yake. Mwili unahitajia kuvaa nguo, mwili unahitajia chakula, mwili unahitajia maji, mwili unahitajia dawa, mwili unahitajia. Vitu vyake vinajulikana. Na wengi ndio tunavifahamu hivyo. Kiasi kwa kwamba ukiugua kahoma tu kakikutingisha, ushajua ufanye nini. Lakini masala ya kiroho ukitingishwa kwenye masala ya kiroho ya kinafsi, hujui. Tena mtu akikwambia wewe jeuri utapigana naye, utaambia wewe unanifatafata sasa. Wewe una matatizo na mimi. Hatujui hata chakula cha roho, nafsi zetu huwa zinahitajia nini, zinataka nini, hatujui. Sasa nafsi zetu, moja katika mambo yanayotakiwa ni upendo. Yaani upendo ni kitu dharuriyan fi hayati al-insan. Upendo au mawadda ni kitu cha lazima kwa mwanadamu. Kama hauna upendo utaangamia. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kama hauna upendo ujue utaangamia, kwa sababu kila binadamu alivyo anahitajia upendo. Kila unachokiona duniani kinahitajia upendo, hususan kwa binadamu. Wewe ili uweze kuishi na jamii yako ni lazima uihisi jamii na kupenda, ndio utakuwa mtu. Usipohisi jamii haikupendi huwezi kuwa mtu, utakuwa muovu tu. Wewe ukiishi na mke lazima uhisi mkeo anakupenda. Ukiwa na mume lazima uhisi mumeo anakupenda. Utakuta moyo unafanya nini? Na ukihisi kinyume cha hapo, shida. Ukiwa ni baba, ukiwa ni mtoto, mtoto anatamani, anapenda ahisi kwamba anapendwa. Akikosa kuhisishwa upendo, tutamwona hawezi kuwa sawa. Sasa ikiwa upendo ni dharura kwetu sisi binadamu, tena upendo huo uwe ufunguo wake, ukitaka upate raha zaidi, niliongea katika kipindi kile, ukitaka upate raha zaidi, upendo wako ufunguo wake uwe ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Mnayakumbuka maneno haya eh? Ufunguo wake uwe ni kumpenda nani? Ukimpenda Mwenyezi Mungu Alafu ukavijalia vile vyote ulivyoamrishwa kuvipenda au vinavyotakiwa uvipende, ukaviunganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu, utaishi kwa amani na raha sana duniani. Mpende Mtume lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mpende maimamu 12, mawalii wa Mungu, lakini ufunguo wake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Wapende watoto wako, mpende mkeo, mupende mumeo, penda jamii yako, penda watu wote duniani unaowataka, lakini ufunguo wake uwe ni Mwenyezi Mungu. Utafaulu, utaishi kwa amani sana, kwa sababu wewe utakuwa una kesi, moyo wako safi. Waambie wewe utakuwa ujali hata jitu ukilijua kabisa lile linanichukia mimi lile, wewe habari nalo unaambia tutajua lenyewe, mimi nampenda Mungu bwana wewe, mimi nalipenda lenyewe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, simpendi yeye kama yeye. Kwa sababu ukilipenda jitu lenyewe kama lenyewe umeukwisha, litakusumbua sana katika maisha, litakutesa mno. Lakini kama umemuunganisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema mimi nawapenda watoto wangu, nawapenda ndugu zangu, napenda jamii yangu kwa ajili Mungu kaniamrisha mimi niwapende, si kingine, kwa sababu tu Mungu kaniambia niwapende watu, utaona utaishi kwa amani. Sijui mnaeleweka vizuri hapo eh? Haya, ala kule hali. Sasa kilichotokea katika wakati ule, nyoyo zao zilikuwa zimekufa, na kufa kwenyewe ndio huko, kwa sababu watu wanarithi shana, huyu anamrithisha huyu, mtoto anapewa utamaduni huu. Si kama leo hata watoto wanatishiwa, ukikutana na yule mtu bwana, wewe usimpe hata dakika 5 ukaongea naye. Umemwona yule pale yule, usikae naye dakika ngapi? 5. Lazima akubadilishe yule. Umemwona yule pale yule, usiende pale chuoni kwao pale. Umeelewa vizuri hapo eh? Yaani mtoto yule anakuwa hivyo, anakuwa hivyo, anakuwa anajenga kitu fulani kwako wewe. Kwa hiyo na Ahlubaiti tuwakumbuke kwamba walikuwa wametengenezewa mazingira ambayo ni hali ni magumu sana, ni hatari mno. Jamii ya kwanza ilianza na tatizo, kwa hiyo tatizo lile likawa sasa linakwenda, na hili tatizo linasemekana ni automatically, mtu akiwa anafanya dhambi, huu moyo wa mtu huwa unakufa. Yaani kwa mfano tunaongelea hub na mawadda hapa. Mwanadamu yoyote siku akianza kufanya dhambi la chuki, tuchukue chuki kama vile kinyume cha mapenzi, si ndio eh? Kinyume cha upendo. Akianza matatizo ya kufanya chuki, moyo wake huwa unajifunika. Akitubu moyo wake unatakata. Yaani moyo wa mwanadamu ulivyo ni mweupe. Kullu mauludun yuladu ala fitra, kila kiumbe huwa kinazaliwa katika fitra. Na nakumbuka hizi hadithi nilizieleza. Lakini hata vile vile wasia wa Amirul Mu'minin akimuhusia mwanawe nani? Imamul Hasan, alimwambia maneno, akamwambia innama qalbul hadath ka ardhin khaliya ma alqaita fiha qabilatuhu. Anasema kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa moyo wake ni kama vile ni kama ardhi haijawahi kulimwa hata siku moja, nyeupe, haijawahi kulimwa. Kwa hiyo chochote utakachokitupa pale, mbegu ukitupa itaota, mbegu ya namna yote. Ukitupa mizakumu, mnajua mizakumu eh? Ni miti fulani ina miiba miiba, ikiota hiyo wewe uishiki hapo, na kwa duara na miiba mitupu. Ukipanda itaota, ukipanda mbaazi utaota mbaazi na utatoa mbaazi nyingi tu. Sasa mtoto mdogo yupo hivyo, alafu anakuja kumwambia fabadartuka kabla an yaksua qalbak wa yushghilu lubbak, lakini mimi nilikuwahi wewe Imamu al-Hasan kabla moyo wako haujaanza kuchezewa na jamii, kabla moyo wako haujashughulishwa na jamii. Angalia tekniki aliyoitumia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib mapema sana. Kwa hiyo kabla haijashughulika, mimi nikawa tayari nimefanya nini? Nimekuwahi, na moyo wako haujakuwa nini? Haujakuwa mgumu wenye ususuavu. Hiyo ndio hali ya mwanadamu akiwa akizaliwa inakuwa hivyo. Sasa hapa kuna hadithi nayo inatupa natija hivyo hivyo.
Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamu anasema ma min abdin illa wa fi qalbihi nuktata baydha fa idha adhnaba dhanban kharaja fi nuktati nukta sauda. Anasema mwanadamu katika moyo wake kunakuwa moyo mweupe, siku akija kufanya dhambi, yani kwa lugha nzuri tuseme hivi, amezaliwa ana upendo, mahaba. Ndio maana utakuta kitoto kidogo akimjui mama yake hata akijaanza kuona jicho, jicho lile halioni, lakini kinampenda mama yake ni hatari, mpaka mwenyewe unabaki unashangaa. Na mama yake akifika dakika mbili kishamjua huyo mama huyo. Sijui mmenielewa vizuri hapo eh? Haya, ala kule. Sasa huyu mwanadamu akifanya dhambi, pale kwenye moyo wake uliokuwa msafi panakaa nukta chafu, nukta nyeusi. Fa idha taba dhahaba dhalika sawad wa intamada fi dhunub zada dhalika sawadi hata yughatti albayad. Anasema na kama huyu atatubu basi kale kanukta kachafu kanafutika, lakini akiendelea, akizidi, akilemaa, basi unakwenda mpaka linafunika lile linafunika moyo mzima, unafunikwa na weusi mtupu. Yani huyu haelewi, summun bukumun umuyun fahum la yarjiun. Unamkuta anafikia daraja hilo, hata umwambie kitu hakuelewi, kwa sababu tayari kashamezeshwa na moyo ule umechafuka, madhambi yamekuwa ni mengi. Ghata albayadhi lam yarji'u sahibuhu ila alkhairi abadan. Imamu anasema na akishafika mtu levo hiyo hawezi kurudi tena kwenye kheri, atafanya kila aina ya ubaya. Sasa sikwambii ikiingia chuki, chuki ikishaingia na hasadi ikiingia, hivi ni vitu ambavyo tunasema ni kinyume cha upendo. Na tabia hizi kama nilivyokukumbusheni kwamba zina tabia ya kuzaa tabia nyingine. Tabia moja wewe unaiona wewe moja, lakini hiyo hiyo tabia moja hiyo ina mwenzi wake, lazima azaliwe. Hiyo hiyo moja. Ukiona una upendo basi utajua lazima utakuwa mtu wa kheri. Utakuwa unaipenda jamii yako, utaihudumia jamii, utawapenda ndugu zako. Ukishaingia tu na upendo basi utaona kuna vitu vingine vinazaliwa. Na ukiwa na chuki lazima utaanza kuhusudu watu. Ukiwa na chuki lazima utaanza kutafuta mbinu chafu, hila chafu, ili mradi uwaharibie watu. Utatafuta kila jambo, yani ndo tabia zingine zinazaliwa hapo. Utakuwa unaficha mambo yako fulani ya siri watu wasiyajue, yale maovu maovu yale, ili watu wasikufahamu. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Sasa huu ndio tabia ya mwanadamu. Lakini kama mwanadamu atakuwa vizuri au angekuwa vizuri tangu kipindi hicho, wallahi alazim, ahla baiti wangepata nafasi, tena wangepata nafasi kubwa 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 kuliko maelezo, kwa sababu nyoyo zao zingekuwa zimeendana na maumbile yao. Nyoyo zimeenda na maumbile yao, ndio yale yale tunayosoma katika Surati Rum. Daima napenda kuirudia hiyo aya eh? Mpaka mshanizoea sasa. Faaqim wajhaka lid-din fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Aya hii ni nzito sana, kwamba simamisha mielekeo yako katika dini, kwa sababu dini ndio maumbile yako wewe. Sasa aya hii kama imekuja qul la as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba, maana yake aya hii inatuamrisha nini sisi? Mapenzi, kuwapenda ahlu bait. Kwa hiyo maana yake ni dini. Faaqim wajhaka lid-din, dini ni aya qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba. Na Imam Jafar Sadiq kama mnakumbuka, amekwenda anasifu kuhusiana na upendo, akasema wa halil hubbu illa almawadda, wa halid dini illa mahabba. Mi sioni dini isipokuwa ni upendo tu. Yani dini ni upendo tu, sio kitu kingine, hamna. Yani hakuona kingine. Sijui mnakumbuka lakini eh? Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini ukienda kinyume sasa utakuta kwamba unapotea.
Lakini hapa panaweza pakapatikana shaka, nataka nipapambanue kidogo, ndio maana nikasema mada hii itakuwa kidogo, mtanipa wakati tuyajibu haya maswali. Hapa panaweza pakatiliwa shaka kidogo. Wengi sana tunaiamini Qur'ani. Nisikilizeni maneno haya eh? Wengi sana tunaiamini Qur'ani kwamba Qur'ani ni kitabu kisichoongopa, Qur'ani ni kitabu kisafi, Qur'ani haisemi uongo, Qur'ani kila ilichokiamrisha kina faida. Sijui mnaelewa vizuri. Sasa ukiangalia ya Qur'ani, Mtume Muhammad amekuja kuiunganisha, inakwenda sambamba na Qur'ani. Amewaunganisha Ahlul Bait wanakwenda sambamba na Qur'ani katika hadithu Thaqalaini, si ndio? Inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allah wa itrati ahla bait. Au tuisome vizuri, inni tarikum fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan kitab Allah wa itrati ahla baiti fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Hadithi hii wengi mnaifahamu wanafunzi wa chuo, kwamba mimi nimekuachieni vizito hivi viwili, mkishikana navyo vizito hivyo viwili hamtopotea. Ni nini vitu hivyo viwili? Qur'ani na kizazi changu. Yaani Mtume anasema nimeacha Qur'ani na kizazi changu, familia yangu, ambao tumesoma hadithi kwamba wanaingia daraja la imani. Tuko pamoja eh? Sasa hapa ndo mahala shahidi tunapatakia. Afu hadithi inakuja sema fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud, hakika vitu hivi viwili havitengani mpaka siku ya Kiyama. Yani Qur'ani unavyoiona na maneno yake haikosei, haisemi uongo, haibabahishwi, haiwezi kuingiliwa na aina yoyote ya uchafu na ufisadi. Basi kadhalika Ahlubaiti ndivyo hivyo hivyo walivyo, fa innahuma lan yaftariqa, yani hawawezi kutofautiana. Salu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo angalia, hakika viwili hivyo haviwezi kufanya nini? Kutofautiana. Yaani unavyoiona Qur'ani, maneno yake, akhlaki zake zinazotufundisha, sheria zake, ndivyo walivyo Ahlul Bait, hawaendi kinyume. Sasa kama ikiwa hivyo, Mtume ametuambia vitu hivi viwili havitofautiani na ametuhimiza tushikamane navyo, ina maana ni vitu vinalazimikana vyovyote vile ilivyo, ni vitu vinakwenda sambamba. Huwezi ukaacha hiki afu ukakiacha hiki, au ukakidharau hiki ukasema hiki ndio kiko sahihi zaidi kuliko hiki. Na ndio maana Ahlul Bait wakaitwa ni Qur'anun natiq, ni Qur'ani inayotembea, Qur'ani inayoongea, Qur'ani inayotekeleza, inayotenda. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Wao wakaitwa hivyo. Sasa vitu hivi ikiwa kama Mtume ameviunganisha vizito hivi viwili kwa pamoja kwamba vinalazimikana, hivi uoni siku ukikuta kwamba aya imeandikwa la yamassuhu illa almutahharun katika Surat Hadidi eh? Aya ya 79 kama sikosei. Naam, aya 79, la yamassuhu illa almutahharun. Aya hii inakwambia kwamba Qur'an huwezi kuijua mpaka uwe na tahara, uwe msafi. Tahara iko namna hizi mbili, kuna tahara dhahiria na tahara batinia. Tahara ya dhahir, ya dhahiri ndio ile tunaoga tukiwa tumechafuka miili yetu na majosho makubwa, si ndio eh? Au tunachukua udhu kama udhu umeharibika, hiyo ni tahara ya nje, na ndio tumehimizwa hivyo kwamba wakati tunasoma Qur'ani kuwa na tahara, uwe msafi. Lakini Qur'ani haikukusudia hiyo peke yake. Tahara inaweza kuwa ni ya kimaana zaidi, yani sio iishie kwenye mwili. Mwanadamu si mwili tu peke yake.
Mwanadamu ni mwili na roho. Roho yako safi, hauna madhambi, yani haujabeba zile chuki, hasadi mathalan, si ndio eh? Kwa sababu haya ni machafu ya moyo, yanachafua moyo. Moyo nao una usafi wa aina yake, una tahara ya namna yake. Pale unapokuwa unajaribu kufanya moyo wako uwe na upendo na kujilazimisha kupenda watu, kujilazimisha kuhudumia watu, kujilazimisha kheri, kujilazimisha kutoa sadaka, kujilazimisha kwa kila jambo la kheri, basi ujue ile inaanzia huku. Na hususan mkumbuke neno hili tuliliongea, moyo ndio injini yako wewe. Sura yoyote iliyokuwa ndani ya mwili, ya nafsi ya roho ndio inaodhihiri mbele ya sura yako, na ndio tutaiona nje. Usione mtu kakunja ndita hapa, ujue kumeanzia mbali sana kule. Umeona eh? Mpaka sasa anaamua kakunja ndita, karusha ngumi, kapiga. Ujue ameanzia wapi? Kwanza ameanza kajifunya funya ndani, kajifunya, kaona ameshindwa, katoa tusi, ndo amemalizia hapo. Tuko pamoja hapo eh? Sasa Qur'ani nayo huwezi kuifahamu, huwezi kuifahamu isipokuwa anayeweza kuifahamu Qur'ani ni mtu msafi, awe na upendo wa hali ya juu, awe na nafsi tahira, yani nafsi na roho safi, sio roho mbaya. Akiwa na roho mbaya ataisoma Qur'ani we wala hajui maana zinaenda nini. Ndio wale tunakuta Qur'ani tunaimba tu, tunaiimba tu, lakini hatuielewi maana yake. Kumbe ndani ya moyo kumeshachafuka. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba, kunasomwa lakini wala hatuelewi maana ya qurba ni nini. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Kwa hiyo lazima kwanza tuanze kutoharisha nafsi zetu ili kuweza kuwajua Ahlul Bait. Ukitaka kuwafahamu Ahlul Bait, kwa hiyo watu hawakuwafahamu Ahlul Bait, moja katika sababu ni moyo kufa. Mwanadamu wallahi alazim, tabia mbaya wakati mwingine inazuia maarifa. Tabia mbaya, mfano nikutoleni mfano, mtu jeuri. Mtu jeuri mnamjua ni mtu gani? Mutakabbir. Jeuri ni yule ambaye anajiona yeye ni mtu wa juu sana, yani yeye ndo bora kuliko wengine, wengine wote sio. Yule mtu anaweza kuwa hata kama ni mtu ni mwanafunzi, lakini ana mwalimu wake anamfundisha. Jeuri ikishamuingia hata kwa mwalimu wake, jeuri ikikuingia kwa mwalimu wako, wanafunzi hapa wote mtanielewa. Wale waalimu mnaowachukia chukia mashuleni huwa mnawaelewa darasani nyie? Afu mpende mwalimu uone utakavyoelewa darasa lake, hata akija kubwabwaja, ah, bora aje mwalimu fulani bwana, ticha fulani yuko vizuri bwana, si ndio hivyo tunavyokuaga? Lakini kuna walimu wengine wakiingia, kwa sababu wewe tayari ushajenga kitu fulani katika moyo wako. Angalia akiingia darasani, ataongea pale, wewe ataongea, atasolve hesabu zake pale, ataziandika vizuri sana, hata moja una. Umeshawahi kujiuliza kwa nini? Mbona wengine wakija unawaelewa? Kwa nini huyu? Sasa ujue wewe una tatizo, ima tatizo itakuwa limetoka kwa mwalimu mwenyewe au kutoka kwako mwenyewe. Pengine mwalimu yule naye mkorofi, hatukatai. Ukorofi wake ndio umekuja kukuathiri wewe mpaka umemchukia. Na wakati mwingine wewe ndio chanzo, haumpendi tu yule mwalimu, haumkubali. Kwa hiyo akiingia tu unaona ni tatizo. Kwa hiyo anaweza akaingia tena, anaweza kuwa ni mwalimu bora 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 katika walimu, lakini utamwangalia tu akitoka hapo anasema hey, unapumua afadhali alivyoondoka. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Nakuja kwa mifano ile ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo Ahlul Baiti alayhim salam, tukitaka sisi kuwafahamu lazima tuwe hivyo, na ndio maana wenyewe walisema lau alima nasa mahasina Kalamina lattabauna, kama watu wangeelewa maneno yetu mazuri wangefanyaje? Wangeyaelewa maneno yetu mazuri. Sijui mmenielewa vizuri kwa maana hii lugha, kwa maana wangeelewa maneno nini tulikuwa tunaongea, nini kinakusudiwa, watu wangetufata. Lakini ilifikia watu hawaelewi, na hapo ndipo linapokuja jawabu au sababu ya pili. Sababu ya pili ni uenezaji wa taarifa. Ya kwanza tumepata ni kufa kwa nyoyo, lakini pili ni uendeshaji wa taarifa. Taarifa kuhusu Ahlul-Bait zilikuwa zinafika sivyo ndivyo. Yaani Ahlul-Bait siku zote walikuwa wanafikishwa kwa watu vibaya, tena kwa makusudi, kwa gharama, kwa pesa, wanafikishwa vibaya. Yanaandaliwa mazingira ya kutengeneza hata wale watoaji wa hadithi na riwaya. Hizi hadithi hizi watu wanaziunda, na ole wako ukionekana wewe unatoa hadithi zinazowatetea wale au zinamlengwa na wale, utatiwa hata bakora uchapwe, na kazi kama unayo utapoteza. Alianziwa nayo Bibi Fatima Zahra alayha salam, alianziwa nayo Bibi Fatima Zahra. Mtume amekufa, billahi alaikum. Mtume kafa, ameacha urithi. Mtume alikuwa na mali yake, kuna shamba kubwa sana lilikuwa linaitwa Fadak. Lina historia hilo na lina maelezo mengi sana. Lakini shamba lile likiwa la Bibi Fatima, maana yake ni la Ahlul Bait, ndio la Imamu Ali tena hilo, ndio la Hasan na Huseini tena hilo, na ndio la kina Zainab na wengineo maimamu waliokuwepo, ndio la kwao tena hilo. Lakini angalia alivyokufa Mtume tu, dhulma ikaanza pale pale. Angalia mchezo uliochezwa, palitengenezwa hadithi au palitengenezwa riwaya. Riwaya inasemaje? Inna ma'ashara al-anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Ikatengenezwa hadithi, anapelekewa Bibi Fatima, anasomewa, anaambiwa Mtume kashasema kwamba sisi ni mitume, haturithiwagi, kila tulichokiacha ni sadaka. Yaani mtume hana haki ya watoto wake kurithi, au watoto wa mtume hawana haki ya kurithi vya baba yao. Sijui mmenielewa vizuri. Angalia ilivyotengenezwa. Wakati mitume, kuna aya za Qur'ani zinasema huko mwanzo, wa waratha Suleimana Dauda. Suleimani alikuwa ni mtume, lakini alimrithisha nani? Mwanawe Daud alayhi salam. Tuko pamoja hapa, nao ni mitume. Sasa mbona huu mgongano unakuwaje? Mambo yalianzia huko. Sikwambii Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib mpaka anapigwa upanga, eh? Sikwambii Imamu al-Hasan ibn Ali mpaka anakuja kufanya nini? Haya yote niliyaelezea katika darasa ile iliyopita, eh? Mpaka anakuja kutiliwa sumu, mpaka ikafikia kipindi Imam Hasan ibn Ali akiwa anashirikiana na ndugu yake Imamu al-Husaini alayhi salam, wakafika wakati sasa ilibidi wawekeane mkataba na Muawiya ibn Abi Sufyan kwamba jamani, imetosha hizi i'lam, yani ule utangazaji na ufikishaji wa taarifa kuhusiana na Ahlul-Baiti, hebu usimame kwanza. Hiyo moja katika mikataba ya suluh, usimame kwanza. Na kushutumiwa Amiri al-Mu'minina. Amiri al-Mu'minina aliwahi kushutumiwa miaka 40 kwenye mimbar, kila mtu akifika pale anamtukana Amiri al-Mu'minin, mpaka ikawa ni sunna sasa. Mpaka ikawa ni nini? Ni sunna. Yani kwamba sunna kumtukana kiongozi ambaye mtu ambaye bwana mtume amemsifu. Ikafikia Yule ambaye Bwana Mtume alisema ana madinatul ilmu wa Ali babuha, akafanya nini naye? Na yeye akawa hata watu kuchukua fatwa kwake hawataki, jinsi walivyofikisha taarifa, hafai kuchukuliwa fatwa kwake. Lakini kuna watu walikuwa wanajua umuhimu wa fatwa zile, wakawa sasa wao wanafanya ni qala sheikh, wanabadilisha tu neno pale, hawasemi qala Imamu Ali ibn Abi Talib, wasema qala sheikh, qala Abu Zainab. Wakisema hivyo wenyewe kwa mashekhe washajuana kwamba unamkusudia nani? Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sijui mnanielewa vizuri hapo eh? Ilikuwa kila mtu akipata mtoto akimpa jina, yani dunia inamtazama vibaya. Wewe kwa nini unampa mwanao jina lake Ali? Kwa nini? Ikapigwa marufuku. Yani hizo zote ni kuonyesha kwamba watu hawa walikuwa wametengenezewa mazingira, na hali hiyo ilienda takriban miaka 132. Hao waliotawala ni Banu Umayya tu, miaka 132 wanarithishana wao, na sera ni ile ile. Sasa wewe unafikiri utaacha kusahaulika wewe? Kuna mtu atakujua? Mpaka leo hii bado tuna athari hizo. Hakuna miaka 100 hiyo ni generation moja tayari hiyo, si ndio? Karne moja hiyo eh? Karne moja na miaka 30 takriban. Sasa wewe karne moja unatangazwa vibaya tu, kuna mtu atakufahamu kwa uharaka? Sasa hiyo ni miaka 132, lakini bado walipokuja Banu Abbas na wenyewe wakaendeleza mfumo ule ule. Ndio maana mpaka leo bado tunapata shida. Ukiongea sana riwaya za Imamu Ali ibn Abi Talib ni shida. Ukiongea sana kuhusiana na Imamu al-Hussein ni shida. Unaonekana wa ajabu sana, kana kwamba ni jambo jipya halipo ndani ya Uislamu. Halipo. Sisi tunakwenda pamoja hapo eh? Haya, ala kule hali. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba sababu hizi mbili ndio sababu zilizopelekea nini? Zilizopelekea watu wakawa Ahlul Bait wanashindwa kuwafahamu, na mpaka leo bado inatutilia shaka. Ogopeni sana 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 kutangaziana mambo mabaya, na hii ni nasaha yangu naitoa hata katika maisha yetu. Hii ni darasa tunapowasoma watu watukufu kama hawa, yani maana yake tunapata na sisi nini? Mafunzo. Ogopa, ogopa sana kumtangazia mtu mambo mabaya. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Kwa sababu utamsababishia mtu mambo mengi sana ya hatari. Uongo wako wewe na uzushi wako wewe na fitna zako wewe na hasadi zako wewe zitamfikisha mwenzio katika mazingira sio ya kawaida. Hebu angalia kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, si ndio eh? Kwa ule uzushi tu uliotembea, ulivyozagaa, yani kiasi kwa kwamba unaambiwa turudi tarehe ya makhulafa hawa wa Banu Umayya. Alipofika Umar ibn Abdul Aziz, Ali ibn Abi Talib ametukanwa miaka 100, miaka 70, miaka 40, na wengine wanasema mpaka 70, na inawezekana ikafika 70 kweli, mpaka Umar ibn Abdul Aziz. Huku kutukanwa huku katika mimbar na kushutumiwa katika mimbar, ilifika katika mji mmoja wanaita Haran, yani ikawa ni sunna, yani imamu akisimama kwenye mimbar, jambo la kwanza akishamshukuru Mungu anamlaani Ali ibn Abi Talib. Ikawa ni sunna. Siku Umar ibn Abdul Aziz akaja kubadilisha mielekeo, raia wake mwenyewe walimkufurisha, wakasema huyu nini ambadilisha sunna? Kwa nini anabadilisha sunna? Yani watu wameshatolewa kwenye ule uhalisia wa Ahlul Bait, kile kizazi kile wametolewa, yani watu mpaka wamelelewa karne na karne na karne na karne. Sijui mmenielewa vizuri hapo eh? Karne na karne wamesha, mpaka limekuwa swala kila kizazi kikizaliwa Kinakuta hali ni ile ile, kila kizazi kikizaliwa ni ile ile. Kwa hiyo wanakuwa tena hawajui, hawaoni mbele, hawana taa nyingine, wanafata yale yaliyokuwa yametangulia. Hasa na ndio mfumo wa maisha yetu yalivyo. Jiepushe sana, kwa sababu unaweza ukamsababishia mtu matatizo makubwa. Hebu fikiria kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, mtu amebeba familia mzima, familia watu, yani ile hisia ya huruma hakuna. Watu 72 wanakwenda kupigana na watu elfu ngapi? Alafu bado zaidi ya hapo wanawazuilia maji, hawajui wale ni kina nani. Wewe unamzuilia mtu maji asinywe. Huseini yupo pale, si umenielewa vizuri hapo eh? Ana makubwa ambayo tukisema tuyaongea hapa ni hatari, ni mazito hayo. Tuko pamoja hapo eh? Haya, ala kule hali Huseini yupo pale. Wewe unamjua Huseini ni nani? Husein ibn Ali ni mmoja katika orodha ya watu ambaye Adamu ameumbwa, Adamu amemkorofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Adamu alayhi salam. Fikiria hilo kwanza. Adam ndio Abul Bashar, baba wa kwanza. Ameteleza kidogo, anapata majina anayaona yameandikwa katika arsh. Anamuuliza malaika Jibrail, mbona pale kuna majina naona yameandikwa Muhammad, Aliyu, Fatima, Hasan wal Hussein, ni kina nani wale? Mbona mimi sijaona mazingira yale? Wale kina nani? Anaambiwa chukua toba kwa kupitia majina yale, chukua toba kwa kupitia majina. Fatalaqa Adama min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Yani Adamu alayhi salamu alipata maneno. Moja ya maneno yale ni nani? Ni Husein ibn Ali salawatullahi wasalamu alayhi. Sijui mnanielewa vizuri eh? Husein ibn Ali, Adam ndo anasema Mwenyezi Mungu, bihaqi hadhihi alasma illa tubta alayya, Mwenyezi Mungu kwa haki ya majina haya naomba unisamehe. Msamaha unafika. Sasa huyu, hebu niambie, nyinyi mshasoma hadithul kisa eh? Sheikh Bashemera kule nadhani anawafundisha Sheikh nani? Sheikh Said. Si mnasoma hauza eh? Inni ma khalaqtu samaan mabniyan wala ardhin madhiyan wala samaa. Si mnakumbuka maneno haya nayoongea, naongea peke yangu eh? Hadithul kisa ukiyasoma maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu anafikia wakati anawaambia viumbe waliokuwa mbinguni kwamba mimi sijaumba mbingu wala ardhi wala bahari wala nini wala unaona kitu kina, kwa sababu illa limahabbati haulai alkhamsa. Hiyo nimeiweka kwa ufupi sana eh? Sasa huyu ndo Huseini. Wewe angalia kiumbe kama huyu ambaye amewekwa katika position unaweza ukatawassal wabtaghi ilaihi alwasila, unaweza ukachukua wasila wewe ukaomba msamaha, lakini inafikia wakati watu wameelekezwa mazingira, nyoyo zimefariki, yani mtu lile halioni. Imamu al-Husaini anakatwa kichwa, anatiwa kwenye mshale, familia yake inachomewa mahema, kila kitu, watu hawajali. Yote hao nafikiri ni nini? Yani hata ile huruma tu ya kiutu ya kawaida tu, hata mtu ambaye hana dini akiona tu hivi anasema hili sio sahihi, kwa sababu binadamu upo ndani. Hata mtu asiyokuwa na dini wakati mwingine anaweza akaliangalia tukio akasema huku tena kumezidi. Sijui naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo haya ndo matatizo yaliyofikia Ahlul-Baiti wakawa hivyo. Sasa hata sisi katika maisha yetu kuna watu wanaishi katika dunia hii, kazi yao ni kuharibia watu tu katika maisha. Utakuta anaongea hili, anaongea hili, atatengeneza uzushi ule, atatengeneza fitna ile, atatengeneza fitna ile, atatengeneza hili. Kwa Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana sura chafu katika jamii, lakini sura ile sio sura ya kiuhalisia, ni sura ambayo imetengenezwa. Sasa wewe katika ulimwengu wa leo wa teknolojia, usiwe mwepesi ukisikia tu jambo linalohusiana na mapungufu ya mtu au udhalimu wa mtu au makosa fulani ya mtu, hebu jaribu kwanza kumpeleleza mtu mwenyewe uhakikishe. Peleleza, umwangalie mtu mwenyewe uhakikishe. Umeona? Hiyo ni muhimu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhukumu siku ya Kiyama, ujue, kwa sababu tu ya kuangalia mambo kwa kusikia tu. Yaani wewe kazi yako ukisikia tu, kwa sababu mtu kavaa kanzu na kofia, basi ukishasikia tayari umemaliza. Leo tena katika anga tulizokuwa nazo sisi za kisasa hizi na teknolojia ya hali ya juu, leo vijana nyinyi ndio mna kazi kubwa sana. Kazi yenu ni kubwa mno maradufu. Kazi yenu sasa hivi ni tafiti. Kazi yenu kubwa sasa hivi ni kufanya research. Bila kufanya research usisikie kitu ukamkinai Sheikh Kasonso tu kaongea. Yaani kuna wakati hata mimi usiniamini. Jiamini mwenyewe na dhati yako. Ukijiamini mwenyewe, maana yake utakwenda kufanya nini? Utafiti. Utasoma hapa, utasoma hapa, utasoma hapa. Usitosheke na kumsikiliza shekhe aliyosimama katika mimbar. Usitosheke na kusoma kitabu kimoja au viwili. Usitosheke na hiko. Ukisikia tatizo la mtu fulani, hebu fanya tafiti. Ulimwengu umekuwa ni ulimwengu wa hatari sana na ni mkubwa mno. Watu wanajua kucheza na maneno, watu wanajua kucheza na jamii, watu wanafahamu kubadilisha mambo, wanayajua. Sasa kama haupo makini, utakaa unawatazama watu vibaya tu kila siku. Mtu mwema unaweza ukamkimbia. Mtu mwema unaweza ukafanyaje? Ukamkimbia sababu ya ujinga wako mwenyewe. Na ujinga huo unakuwa kwako mwenyewe kwa sababu masikio yako, akili yako, jicho lako umewaachia watu walifanyie kazi. Haujajiamini mwenyewe. Ni kosa kubwa mno hilo. Inatakiwa katika dunia hii kuwa wewe, na haya maneno nishawahi kuongea, kuwa sawa. Wapo mashehe, wapo waandishi, lakini na mimi je? Mimi nani? Mimi sina haki ya kusoma? Na hususan katika swala la dini. Dini msiichukulie poa. Si mnanielewa vizuri? Msichukulie dini poa. Unajua leo katika jamii yetu dini yani tunaliona ni jambo la dharura, yani jambo la emergency, sio tuite la emergency. Amekufa mtu, tunakwenda kumuosha tukamzike na kumswalia. Kuna hitma. Watu wanataka kuoana, basi ndio tunakusanyika pale. Na hata shekhe thamani yake iko pale tu, kwenye harusi, kwenye talaka, kwenye mazishi, sio ni kwenye hitma, ndio thamani yake ipo pale. Ikiisha pale basi, nani alokuambia kwamba Uislamu maisha yanaishia pale? Alokuambia hivyo nani? Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. We ogopa ili neno mfumo kamili wa maisha, sio neno dogo. Kila hatua yako na kila pumzi yako, kila hatua yako na kila pumzi yako uwe na adabu nayo. Lazima uhakikishe Uislamu unaniambia nini. Kila hatua na pumzi yako, hakikisha unatembea hatua na unapumua hatua za Kiislamu. Hapo ndipo utakuwa wewe sasa. Lakini sasa leo imechukuliwa ni kitu ambacho ni cha dharura. Ndio maana tunakuwa tunaingia katika matatizo mengi sana, tunaingia katika mabalaa makubwa mno, kwa sababu dini tumeshaipunguza, tumeiwekea katika engo fulani. Na leo kama vile ilivyowekewa kwamba si dini hailipi, hailipi.
Ukiwa umesoma dini ni yule mtu aliyekosa la kufanya, sasa ameamua leo aende kufanya nini? Akasome dini. Kwa hiyo ukiwa kadha ukionekana tu watu wakigeuka namna hiyo, wakikuona yule ustazi usia njaa yule, nataka 200 200 za watoto wetu madrasa. Ndio si ndio ustazi wameweka hivyo eh? Naongea maneno haya uongo eh? Yaani kwamba dini iko ina engo fulani. Hapana, yaani hilo ni tatizo ambalo limeingia katika jamii. Inatakiwa vijana muamke, mjue Uislamu unakutaka ulale vipi, uamke vipi, ukikutana na watu unafanya nini, unajisafisha vipi, unaongea nini, unafikiria nini. Uislamu umecontrol mpaka fikra zako, sio unafikiria fikiria tu, sio unawazawaza tu. Unaweza ukawaza kupindua dunia, dunia uigeuze chini juu juu chini, haiwezekani vitu kama hivyo, lakini inakuwekea mipaka hadi ya kufikiria. Unatakiwa utafakari hivi, usiende huku, usizidi. Huo ndio dini ya Kiislamu ilivyo, lakini ukienda kinyume cha hapo utaumia. Na kikubwa zaidi cha kumalizia kwamba dini ya Kiislamu inatakiwa tuipe kipaumbele, ni professional kama professional nyingine, kama professional nyingine. Umeona, usidharau ukaiwekea hivyo tena. Professional ile inatakiwa yani, wewe hata kama utakuwa ni mwanasayansi, hata kama utakuwa ni mwanabiolojia, hata kama utakuwa ni mkemia, lakini dini yako unayo wewe. Wewe unafikiri watu wanafanya majanga kwa sababu gani sasa hivi? Wengi wanafanya majanga, si unakuta ni mainjinia wakubwa, si unakuta ni madaktari wakubwa, si unakuta ni watu wana fani nzuri nzuri, lakini mambo wanayoyafanya mbona ni ya ajabu sana. Inatakiwa mambo yao yale wafanye wawe wana dini kwanza. Ukiwa na dini, kuwa utakavyokuwa, kwa sababu fani ya dini ya Kiislamu au fani hii inaingia katika kila engo na katika kila fani ya ulimwengu. Kila fani unaoijua wewe, kila profession unaoijua wewe, Uislamu una mkono wake ndani, na hauwezi ukafaulu kwenye hiyo professional yako uliyokuwa nayo kama Uislamu wako uko mbali. Utamaliza watu, utadhulumu sana watu, utaua sana watu, kwa sababu Uislamu wako uko mbali. Utafaulu na professional yako kama dini yako unayo mfukoni mwako, unatembea nayo. Uko daktari hospitali na dini yako unayo. Sijui mnanielewa vizuri hapo eh? Uko bungeni na dini yako unayo. Umekuwa rais na dini yako unayo. Umekuwa sijui waziri na dini yako unafanya nini? Unayo. We ni muhandisi sijui wa injinia wa kitu gani na dini yako unayo. Utafaulu katika maisha. Lakini beba hiyo professional yako alafu dini hauna, uone utakavyovuruga watu katika dunia hii, uangalie utakavyomwaga damu za watu. Nadhani hilo swali la kwanza litakuwa limefanya nini, limekamilika.